Video ambao unamtazama ni KINATA MC. Of course najua kuna mbwembwe nyingi umeziona, ningetamani watu wasikilize ile melody ya KINATA MC, yeye kama yeye. Straight mic ni yako.
Nasema breaking me down, baby you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Acha, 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 acha. Talent KINATA MC. Acha. Ati don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me down. My baby you breaking me down forever. Nasema breaking me down, baby you breaking me down. My baby you breaking me down forever.
Mwana HAS-BILLION straight, niko na moja kati ya waimbaji wapya, lakini pia waimbaji ambao wamekuja na mtindo mpya kabisa ufanyaji kazi.
My baby you breaking me down forever. Nasema breaking me down, baby you breaking me down, my baby you breaking me down forever.
KINATA MC, my brother, another one. Mambo ni aje?
Kama kawa bro, inakuwaje?
Mungu ni mwema bosi wangu, naona siku mbili tatu hivi umaarufu umekuwa ni mzito kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea.
Ya, kwa tumaini la Mungu unajua eh? Ya.
Free Nation nasikia sasa hivi ndo watu ambao umeamua uka nao.
Ya, ni kweli.
Hebu niambie kwanza straight kuanzia mwanzoni na kufahamu before, kabla tujatoa wimbo wako wa Kiingereza Kiingereza chako najua Mungu, kabla tujapata ile time ya kuweza kusikiliza wimbo wako mpya, mwanzoni ulikuwa unafanya kazi na watu gani?
Mwanzoni mimi nilikuwa niko nyumbani. Kwanza mimi nyumbani ni kwetu Lindi kabisa, mimi ni mkazi wa Lindi kusini mwa Tanzania. Zamani nilikuwa niko mwenyewe tu na watu wa support ambao walikuwa wananipa tu support, lakini sio case of management, wao ndio walikuwa wananipa tu support fulani. Si unajua if nataka kurekodi nyimbo kuna wafuata na una force unasikiliza hewa na hivi hivi nahitaji support hii, unajua, lakini sio mameneja, ni watu wa support ya watu wa kawaida ya.
Kwa hiyo umetoka straight kutokea Lindi kuja Dar es Salaam na kuingia Free Nation.
Ya, nimetokea Lindi, meneja Kandolo kanitoa kule Lindi ndo akanileta town huko.
Nadhani nitaka niseme ni bonge la zari kwamba Lindi to Free Nation ni lebo ambayo karibia kila mmoja anaipambania, lakini hajapata fursa ya kuingia. Kandolo na wewe manager Kandolo, before kabla haujaingia Free Nation, mlikuwa na ukaribu wowote ule?
Hapana, tuko na ukaribu wowote ule.
So uwepo wako wewe ndani ya Free Nation umetukuja kuja vipi hapo?
Hii ujue Kandolo ni, ukizungumzia Kandolo baba ni watu ambao fulani wanaangalia vipaji, unajua wao wanasaidia vipaji. Kwa hiyo the way walivyoona ile clip ya Don't Let Me Go from Baby Love Forever for Go My Heart Break Me Down, kile kipande kilivyo trend. Kandolo kama Kandolo ni mtu wa kusaidia vipaji, kwa alivyoona akaona akajua hapa kuna kitu ya. Kwa alivyojua hapa kuna tension, kuna kitu, akaona ala, ni ndugu yetu huyu anahangaika kutafuta riziki, kwa nini tu support na apate riziki yake? Ndio akaninyanyua ile direct mpaka ya.
Mwanzoni wakati mimi napata nafasi ya ukiangalia, I guess ilikuwa ni EFM, wakati umepata exclusive umepiga nao pale, nikapata nafasi ya kuiona ile teaser ambayo ulikuwa unapiga. Baadaye nakaja nikasikia Free Nation, lakini nikaja nikaona pia ndani ya KONDE_GANG straight, karibia kila mwana HAS-BILLION alijua labda ameingia KONDE_GANG ama imekuwaje? Ilikuwa kwa vipi ndani ya KONDE_GANG ukatua pale?
Kutua KONDE_GANG hizi zote ni mipango ya meneja Kandolo, sababu mimi baada ya wamenifanyia mazingira nilipofika mjini, fika pale hoteli ambapo nilifikia, nipo pale usiku ambao nimefika mimi ndo nilienda pale KONDE_GANG. Kwa hiyo wao sasa meneja Kandolo na uongozi ndo walifanya ile connection kwamba wewe inabidi nyimbo afanye collab na msanii fulani fulani, kwao ndo waliconfirm na walidiscuss hiyo issue. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa ambaye niliitwa nikaambia, bwana wewe hapa tumesha confirm kwamba wewe utafanya collab na msanii fulani fulani, unajua na kweli mpaka mimi sielewi na kuja kuchukuliwa napeleka nafika tu pale KONDE_GANG, hatari sio poa.
Ile umenishangaza, yani umefika Dar es Salaam straight mpaka KONDE_GANG kwa ajili ya hiyo collab, ama ulikakaa kidogo Dar es Salaam kazurura zurura then ukaingia kule?
Eh bwana, mimi kwanza siku ambayo ni first day ambayo mimi nimefika Dar tu, siku ambayo nimefika Dar ile mchana wake nimepoa, usiku wake mimi ndo nikapelekwa studio pale KONDE_GANG. Yeah.
Ni bonge la zari, ni bonge ya bahati, kwa sababu najua kuna watu wengi sana ambao wanapambania kuingia pale. Kolabo kichwani, kabla kuambiwa kwamba unaenda kupiga kolabo na mtu fulani, ulihisi unaenda kupiga na nani KONDE_GANG?
Kwa kweli mimi sikuwaza kwamba naenda kufanya na nani. Mimi labda ninajua KONDE_GANG ni lebo kubwa, nikajua yeyote ambaye nitapewa nifanye naye collab, mimi nitafanya naye collab, lakini sikuwa ninajua yani ule ufahamu wa kusema kwamba Hiyo haikuwepo ya.
Okay, sawa. Twende straight kwenye kazi ambayo umeifanya. Sasa hivi najua unapotaja Kinata MC linakuwa tena sio jina la kujiuliza zaidi ya mara moja. Kazi imekutambulisha kwa kiasi gani kwa wewe unavyofikiria?
Bwana, kwanza namshukuru Allah. Ujue kazi imenitambulisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Kinata MC nilikuwa niko Lindi na Wanalindi ndio walikuwa wananijua sana. Dar es Salaam sikuwa nadhani kama nafahamika, na kama watu wananifahamu hata 20 walikuwa wafiki. Ila this time Kinata sasa najulikana Tanzania, lakini Kinata pia najulikana sasa hivi ukizungumzia kuna sehemu kama vile nafikiri Uganda, unajua Kenya, kwa sababu ya nafika fika, kwa sababu nishaona clip kuna mtu watu Australia, unajua Australia ile
Kwa hiyo imepanda ndege brother, serious?
hatari, kwa sababu ile clip nilitumia clip, mtu anacheza kabisa clip, nikamwambia ni mzungu yule, yuko na jamaa fulani anamwimbia yule jamaa, ndo anamwimbia don't let me go, yani ndo anamwimbia yule mchumba wake, hatari.
Bwana, ishakuwa ni hatari sana. Sasa hivi nadhani utakuwa ni mtu wa sawa kutafuta mashow ya mbele, sio tena Tanzania tupu. Mwanzoni wakati uko Lindi ulikuwa tayari umeshatoa huo wimbo. Kwa Lindi mapokezi yake yalikuwaje kabla kuja Dar es Salaam?
Pindi niko Lindi hii nyimbo ilikuwa bado sijaachia, ilikuwa ipo tu bado. Yani nilikuwa nimetaka kuifanya, lakini kuna vitu fulani ilikuwa bado, yani ndo niseme tu wakati wake Allah ulikuwa bado haujafika hii nyimbo kutoka.
Hata ukitaka kucha mimi nitasimamia. Please don't break me down, yani unanipatia, sio kama dada Vani mweka kucha bandia.
Kwa hiyo nilikuwa tu pale niko Mashujaa FM pale Mashujaa Radio, ya ndo nilipress ile kitu. Kwa baada ya kupress nikawa nasikilizia tu, ila ni nyimbo ambayo ilikuwa tu ilikuwa bado sio official, ilikuwa ipo tu kichwani mwangu na moyoni mwangu, ila haikuwa official. Kwa hiyo baada ya kuja Dar ndio kaja kuwa official sasa, baada ya kukutana na meneja Kandoro ndo akanipangia mpango kazi kwamba bwana wewe hapa kuna 1 2 3 5 6 7 vitu kama hivyo.
Mwanangu, mbona tiririka? Hebu rudia.
Forever. Oh baby breaking me down, yani unanisikia, hata ukitaka kucha mimi nitasimamia.
Hatari.
Mwanazibile bwana, moja kati ya vitu ambavyo inanishangaza zaidi kutoka kwa Kinata MC ni kwamba mpaka Kiingereza kina flow.
Kwa hiyo nilikuwa tu pale niko Mashujaa FM pale Mashujaa Radio, ya ndo nilipress ile kitu. Kwa baada ya kupress nikawa nasikilizia tu, ila ni nyimbo ambayo ilikuwa tu ilikuwa bado sio official, ilikuwa ipo tu kichwani mwangu na moyoni mwangu, ila haikuwa official. Kwa hiyo baada ya kuja Dar ndio kaja kuwa official sasa, baada ya kukutana na meneja Kandoro ndo akanipangia mpango kazi kwamba bwana wewe hapa kuna 1 2 3 5 6 7 vitu kama hivyo.
Mwanangu, mbona tiririka? Hebu rudia. Ndugu yangu, Kiingereza ni cha wimbo tu ama mpaka Kiingereza cha kawaida? Maana naona kama unanitisha.
Ujue Kiingereza ujanja ujanja tu, mimi kwa kumwogopa Mungu bwana, lugha sio sana, masi tukakimbizana hapo kaanza lugha tukaanza kupanda joto, maana mimi Kiingereza kikuwa muda mrefu sana kikizidi dakika moja mwili wangu una sweat, unajua. Kwa hiyo kuna 1 2 3 5 6 7 vitu sekunde 2 sekunde 3 ya inatoka.
Maisha yanaendelea kivi.
Kwa kweli.
Basi fresh, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza kutoka kwako ni ile confidence ambayo umeijenga. Kielimu tumekaa vipi hapo? Maana kama ni Kizungu umeniambia sio kivile, lakini kielimu tumekaa vipi? Maana Kiingereza kinatiririka.
Bwana, mimi nimesoma mpaka kidato cha 4. Mimi kielimu nimeishia form 4 baada ya mazingira pale hayakukaa vizuri, si unajua? Nikasukuma mazingira fulani siwezi kumention, nikatoka pale sikukata tamaa. Sababu kuna shughuli nilikuwa nafanya hivi, mimi ni MC wa kusherehesha kwenye mashughuli. Kwa hiyo nikatafuta alternative way, nikaenda VETA, nikapiga pale miaka miwili fani fulani ili tu nipate uzoefu wa vitu fulani. Kwa hiyo baada ya kutoka VETA nikawa nimerudi mtaani tena, andalia tu shughuli zangu za MC na ujasiriamali, vitu kama hivyo.
Ujasiriamali gani ulikuwa unapiga ndugu yangu? Maana kila mtu kimhoji ujasiriamali, ujasiriamali. Wewe ulikuwa unapiga ujasiriamali gani?
Pale mimi nilikuwa na maana nilishauriwa mwenyewe nikitaka nikasomee umeme. Umeme pale nikakuta VETA, nikakuta kozi imejaa.
VETA hiyo.
Kwa hiyo ikabidi basi mwaka usinipite nikasoma commerce and computer ya
Hiyo kompyuta kidogo hapo mambo yamekaa.
masala content, sio kivile, unajua mazingira fulani sio poa, hatari.
Kinata bwana, mbona kama unamzingua mwana Zibiro leo?
Kwa kweli.
Breaking me down, yani unanipatia, sio kama dada Vani mweka kucha bandia.
Tukitoka kwenye ulimwengu wa mambo mengine ambayo unayafanya, umeniambia kidogo at least najua mwanga wa maisha tayari unao, ukiachana na mambo ya muziki. Hata kwenye muziki najua masuala ya management, anapopangia kitu inakuwa ni rahisi ukipanga, sababu at least unaelewa vitu vingi. Elimu na muziki, Kwako unaipa nafasi gani? Yaani ipi ni nafasi ya elimu? Kwa sababu kidogo umepitia pitia VETA, umeingia mpaka form 4 kidogo, mpaka Kiingereza kile 1 2 3 umeona na kitwanga. Nafasi ya elimu kwenye muziki wako iko wapi?
Itakuja kusaidia, ujue hamna kitu kidogo katika maisha. Na mimi bado niko najifunza, ujue maisha ni kujifunza. Kila siku unaishi vile yenyewe ndio unajifunza. Kwa hiyo bado mimi najifunza. Kwa hiyo kwanza sio mwisho wa elimu yangu hapo. Nimesha kidato cha 4 na mambo mengine, ila na imani kadri ya siku zitakavyozidi kwenda, unajua na kwenda kwa msanii mkubwa, kwa kuna vitu vingi nitajiongezea kama credit. So kwanza hapa na mpango wa kuzidi kuongeza mazingira fulani ya elimu ili nizidi kukaa vizuri, sio poa.
Kila namna kama nipige.
Hatari.
Okay, fresh. KINATA, twende kwenye ulimwengu mzima wa KONDE_GANG na wewe. Umeniambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo kwako vilikuwa so amazing ni kitendo cha kufika KONDE_GANG kuweza kwenda pale kwa ajili ya kufanya collab ya mziki ambao wewe ulikuwa umeuandaa. Ningetamani kufahamu kwanza mchango mzima wa KONDE_GANG ndani ya KINATA_MC pamoja na DO_LE_MIGO uko vipi?
Yeah, nashukuru Mungu kwanza. Support yao ni kubwa. Support yao ninavyosema kubwa kwa sababu nimeenda kufanya ngoma pale audio, ile audio pale baada ya kuifanya wao wameplace, na hata kuna mambo fulani as a family wao wamefanya support kubwa sana. Hata vile tumeshoot video, unajua director wao ndo wametoa support, yani kuna vitu vingi sana ile tension wamenipa, lakini nashukuru Mungu, unajua ni katika moja kutoa support katika mazingira ya muziki, sababu wote tunatafuta riziki.
Lakini mchango wa Harmonize uko wapi kwako? Alikwambia jambo lolote lile kutokana na kile ambacho mlikifanya?
Yeah, mchango wake mkubwa. The way kwanza nashukuru nilikutana naye face to face na alinikalisha chini, ujue, na kuna maneno mengi ya kunijenga aliniambia, ujue kwa mfano labda angekuja akanipata milioni au 500,000, mimi lile ningetumia ikaisha, nikabaki mimi tu kama mpumbavu fulani. Ila amenipa ushauri kwamba vitu fulani ambavyo kwanza vimenijenga kifikra. Kwa hiyo nashukuru kwamba amenipa attention kwamba ndugu yangu kuna hivi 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 vile mimi vinanijenga na vitaendelea kunikuza kwa sababu bado vinaishi kichwani mwangu. So ni kitu kikubwa sana ambacho amenipa ile attention words, yeah. Keywords.
Tofauti ya mziki wako ambao ulikuwa umeitoa ngoma kama ngoma na ile remix ambayo mlitoa na IBRAAH iko wapi?
Tofauti kubwa, ingawa nilishakwambia kwamba hii nyimbo haikuwa audio maki, kwamba haikuwa tayari nyimbo ambayo nilishaiachia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ngoma ndo nimefanya pale KONDE_GANG na IBRAAH kwa mara ya kwanza. Ile nilikuwa nayo tu moyoni kama nilivyokuambia nilikuwa sijarekodi ya. Kwa mara ya kwanza kabisa ile audio ndo nimefanya pale KONDE_GANG na ni uongozi ndo ka assist nikafanya na IBRAAH.
Mwanaspeed ambao unamtazama ni KINATA_MC. Of course najua kuna mbwembwe nyingi umeziona, ningetamani watu wasikilize ile melody ya KINATA_MC yeye kama yeye. Straight mic ni yako.
Nasema breaking me down, baby you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Acha, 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 acha. Talent KINATA_MC. Acha. Ati don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. My heart you breaking me down, don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. My heart you breaking me down, my baby you breaking me down. Sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Nasema breaking me down, baby you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Talent KINATA_MC. Natazama HBTV. Shout out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.